Mtu mmoja anayekisiwa kuwa jambazi miongoni mwa majambazi wanaoiba kwa kutumia bunduki za vita waliokamatwa usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa Mei 24 amefariki baada ya kufyatuliwa risasi wakati wa makabiliano kwa risasi kati mwao majambazi na vyombo vya usalama vya serikali muda wa operesheni ya kuwasaka majambazi iliyoongozwa ndani mwa kata Katele mjini Moba Port. Maiti ya marehemu imezikwa kwenye makaburi ya Moba Port kwa oda ya viongozi wa serikali ya tarafa. Upande mwingine, majambazi hao watatu wamepelekwa kunako kituo cha polisi ambako watasikilizwa kabla ya kupelekwa kunako korokoro kuu la Moba. Administrator wa tarafa ya Moba Mumbere Kageni Didier amesifu juhudi ya vyombo vya usalama katika operesheni hiyo ya msako wa watu wanaohusika na kudhorotesha usalama hivi sasa ndani mwa tarafa ya Moba.
Hizi masiku Conseil de sécurité ya Moba inatumika kama foudre. Donge ukakuya tuna ziaka wewe bandi, wewe mtu unataka sumbua mwingine ya Moba, ni wakati yote ile foudre na kufudroyer. Donge tunaendelea kupigia Conseil de sécurité ya Moba na tunawatupia maua na tunawasema na tunawapigia asante sana. Nikutaka ambia wakaaji wa Moba hizi masiku hatutaki hata population, hatutaki hata raia moya wa Moba asikuwe ndani ya matatizo yoyote, hatutaki. Na tunaleta angalisho kwa wale watoto wetu ambao wanapatikana ndani ya groupement Kasokota. Tunasema angalisho, hatupendi kule tusikie wale ambao wanaendelea kusema warudilie mambo ya Kelema, kwani tumekwisha kupata habari.
Viongozi wa serikali ya tarafa wamebaini makubaliano ya kuongoza operesheni za usiku kutokana na kuongezeka kwa visa vya uporaji na ubakaji wa ngono vinavyofanyiwa na watu bado kufahamika wanaoongoza vitendo hivyo wakivalia sare za kijeshi na wakiwa na bunduki za vita na visu. Majambazi hao watatu wamekamatwa wakiwa na bunduki nne za vita baina ya AK-47, wamethibitisha viongozi wa serikali. Jueni kwamba wajambazi hao wamekamatwa siku moja baada ya kufanyika visa vya uporaji usiku wa kuamkia siku ya Jumatano Mei 22 katika mtaa Kinzungi mjini Moba Port, ambako mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 18 amebakwa na zaidi ya nyumba mbili kuporwa na watu bado kutambulikana hadi hii leo. Nikiripoti kwa niaba ya Star Station Media, Isidore Kashuro toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.